Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala rasulillah. Ndugu zangu katika iman, tunazungumzia fadhila za kula daku. Katika kula daku kuna faida nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kupitia maneno aliyopokea Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-suhur akluhu barakatun fala tad'uhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema daku, kupata chakula cha daku kuna baraka, msiache kupata chakula cha daku. Kisha Mtume akaeleza hata kama mmoja wenu akachukua glasi moja la maji, glasi moja ya maji akanywa, ni bora zaidi na atakuwa amezidiriki fadhila za kula daku. Fa inna Allaha azza wa jalla wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirin, kwani Allah tabaraka wa taala na malaika zake wanamsalia yule ambaye anayekula chakula cha daku. Wassalatu llahi ala almutasahhirin, na sala ya Mwenyezi Mungu huwa rahmatul lahum, ni kuwapa rehma zake, kuwashushia rehma zake Allah tabaraka wa taala. Wassalatu almalaika ala almutasahirin, na sala za malaika kwa wale ambao wenye kula daku, huwa du'a lahum bil maghfira, ni kuwaombea dua kwa Allah tabaraka wa taala na kuwatakia msamaha kwa Allah subhanahu wa taala. Ndugu zangu katika iman, tusiache kupata chakula cha daku. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.